We believed in Jesus,
Kwa maana tunaamini ndani ya Kristo Yesu,
we shall do great work.
tutafanya matendo makubwa.
The book of John chapter 14,
Kitabu cha Yohana sura yake ya 14
verse number 12.
na mstari wa 12.
The Bible says,
Biblia inasema,
"Very truly I tell you,
ukweli ukweli nawaambieni,
whoever believes in me
yoyote aminiaye ndani yangu
will do the work I have been doing,
atafanya kazi ile ile ambayo nimeifanya,
and they will do even greater things than these, because I'm going to the Father."
na watafanya zaidi ya ninachokifanya, kwa sababu naelekea kwa Baba yangu.
Jesus spoke to his disciples.
Yesu akiwa anazungumza na wanafunzi wake,
He was near to be taken to heaven.
alikuwa anakaribia kunyakuliwa.
So he wanted to show them, to demonstrate the ability which he has,
Alijaribu kuwaonesha waziwazi uwezo alio nao,
because the disciples, when they heard that Jesus was about to go back to his Father,
kwa sababu wanafunzi waliposikia kwamba Bwana Yesu atachukuliwa kwenda kwa Baba,
some of them, their faith went down.
wengi wao imani yao ilipoa,
Because Jesus was a miracle maker.
kwa kuwa Yesu alikuwa mtenda miujiza.
But Jesus, to strengthen them,
Yesu kwa ajili ya kuwatia nguvu akawaambia hivyo,
he told them this: I tell you truly,
na amini amini nawaambieni,
whoever believes in me,
yeye aniaminie mimi,
any one of you, if he believes in me,
yoyote wenu akiniamini mimi
will do the work I've been doing.
atafanya kazi ile ile niliyoifanya mimi.
What kind of the work that Jesus has been doing?
Na kazi gani Yesu alikuwa anafanya?
Jesus performed miracles.
Yesu alitenda miujiza.
What kind of great work Jesus performed?
Ni kazi kubwa gani Yesu alifanya?
Jesus rose up the dead.
Yesu alifufua wafu.
Jesus walked in or on the water.
Yesu alitembea juu ya bahari.
Jesus performed different and many miracles.
Yesu alitenda miujiza mingi mingi.
And I know that all the believers, all the disciples who has been following him, they followed him because of the miracles he has been performing.
Naamini pia watu wengi ambao walikuwa wanamfuata Yesu walimfuata pia kwa sababu ya miujiza aliyokuwa anaitenda.
But Jesus, as a miracle maker,
Lakini Yesu kama mtenda miujiza mkubwa
he gave them the guarantee.
aliwapatia uhakika.
He told them, whoever believes in me
Aliwaambia, yoyote aniaminiaye mimi atafanya kile ambacho mimi nimekifanya.
shall do what I've been doing. And he didn't stop by there.
Na hakuachia pale.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
And he said, and they will even do greater than what I've done.
Na akasema tena, hata watafanya zaidi ya yale niliyofanya mimi.
What kind of the things greater you expect to do than what Jesus has done?
Ni kitu gani kikubwa unafikiri unaweza ukafanya zaidi ya kile ambacho Kristo alifanya?
Hallelujah.
Hallelujah.
Because we believe in Jesus.
Kwa sababu tunaamini ndani ya Kristo.
Actually,
Sasa hivi
what kind of greater things, greater work do you think to do?
ni kazi gani kubwa unafikiri unaweza ukaifanya?
What are you thinking about greater work than what Jesus has been doing?
Ni wewe unavyofikiria, unavyowaza, unavyotafakari, kazi kubwa gani Yesu alikuwa akiwa anaifanya?
Many people today, they think we shall walk on the water.
Wengi wetu wanafikiri kazi kubwa ya Mungu ni kutembea pia juu ya bahari.
Even that Jesus said,
Hata kama Kristo alisema,
all of his disciples didn't perform the miracle as he did.
na hata kama alivyosema hivi, sio mitume wote au wanafunzi wake wote walitenda miujiza kama alivyotenda yeye.
Some did some miracle,
Wengine walitenda baadhi ya miujiza
but no one did as he said.
na hakuna yeyote aliyofanya kama alivyosema.
Hallelujah.
Haleluya.
What do you expect by saying greater than what I've been doing?
Hiyo neno ya kusema mtafanya zaidi ya aliyokifanya Kristo, wewe unaielewaje?
How can you understand it Christocratically?
Unawezaje kuielewa neno hii kufanya zaidi ya aliyokifanya Kristo kikristokrasia?
Because the transformation through the revelation of Christocracy, you must actualize the word of God. Not what's supposed to be coming, not what has been done, but what you're supposed to do now.
Tunapozungumzia habari ya uelewa wa kikristokrasia wa neno la Mungu, ni kwamba unapaswa kuishi neno la Kristo kileoleo kulingana na imani aliyotuambukizia.
Jesus cast demons,
Yesu alifukuza mapepo, aliponya wagonjwa,
healed the sick, he fed thousands of thousands of people,
alilisha watu maelfu na elfu,
and did a lot of miracles.
na akatenda miujiza mingi.
Why he did tell his disciples that?
Kwa nini aliwaambia wanafunzi wake kwamba mtafanya zaidi ya hiyo yote?
He wanted their faith to be upgraded in great work.
Alitamani imani yao ikiwa imani endelevu na imani ya kileoleo kubwa.
When you compare the life of Jesus
Ukilinganisha maisha ya Kristo
to what you are living today,
na maisha yako unayoishi sasa,
what great work do you want to do?
ni kazi kubwa gani ambayo unaweza ukafanya au unataka kufanya?
What do you think to do?
Wewe unafikiri kufanya nini kama kazi kubwa?
So our faith is for the great works.
Imani yetu ni kwa ajili ya kazi kubwa,
Because we believed in Jesus,
kwa maana tunaamini ndani ya Kristo Yesu
we shall do great work.
tutafanya matendo makubwa.
Some people think great work is to pray for the revival only.
Wengi wetu au watu wengine wanafikiri kazi kubwa ni kuomba kwa ajili ya uamsho.
Remember that we are not fighting for victory,
Fikiria na ujua kwamba hatupambani kwa ajili ya ushindi.
but we are fighting into victory.
Sisi tunapambana ndani ya ushindi,
Because Jesus has achieved the great work at the cross of Calvary.
kwa sababu Kristo Yesu amekamilisha kazi pale msalaba Golgotha.
No matter what comes on your way,
Na sasa majukumu ambayo inakuja kwetu sisi,
no matter what comes to your life,
ingawa chochote kinachokuja maishani mwetu,
you are not fighting to get victory.
haupambani kwa ajili ya kupata ushindi.
You are not fighting to get victory.
Haupambani kwa ajili ya ushindi.
You are not fighting to get success.
Haupambani kwa ajili ya kupata mafanikio,
Because Jesus has achieved that.
kwa sababu Kristo ameshakamilisha.
Hallelujah. But what kind of great things do you think to do?
Haleluya. Hebu niambie wewe, unafikiri ni kazi kubwa gani utaweza ukafanya kazi ya
I, as a believers of Christ,
Wapendwa katika Bwana, kama waamini katika Kristo,
we must know the purpose of us to be on earth.
inapaswa tuelewa maana yetu ya kuendelea kuishi hapa duniani.
The Church of God today, or the people of God today, they are not conscious of what they are.
Wengi wetu au waumini wengi hawana dhamini ya maana ya kuishi au kuendelea kuwepo duniani.
Jesus has transferred the power and authority to you because you have believed in him.
Yesu Kristo ameambukizwa mamlaka, amehamisha ndani yako kwa sababu unamwamini.
In Matthew chapter 28, verse number 19,
Katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 18 ya 19
he said, all power in heaven and on earth
anasema kila mamlaka juu mbinguni na duniani
has been given to me.
imenipewa,
Through that power you go.
na Kupitia nguvu ile unasukuma na unaenda.
Go and make all the nation my disciples.
Na unaenda kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wangu.
We are moving, we are preaching the gospel of the kingdom of God through the authority that the Lord Jesus has given us.
Tunaenda kuhubiri injili ya Kristo kupitia mamlaka Yesu alitupea.
Hallelujah.
Hallelujah.
Papa mentioned one thing.
Papa alizungumza jambo moja.
Somebody says,
Alisema
he prayed for his disciples.
aliwaombea wanafunzi wake.
He said, I don't ask you to move them from the earth,
Akasema, nawaombea, siwaombei waondoa katika ulimwengu,
but I want you to preserve them from evil.
bali naomba uwalinde na ule mwovu.
I want you to protect them from evils.
Naomba uwalinde na ule mwovu.
As you have sent me,
Kama ulivyonituma, mimi pia nawatuma.
I'm sending them. You are sent as Jesus has been sent.
Wewe umetumwa ndisi Kristo alivyotumwa pia.
Today, if you walk on the ocean,
Leo ukitembea juu ya bahari,
it does not mean anything.
haijalishi, haimaanishi kitu chochote.
Because even the witchcraft, the witches can do that.
Kwa sababu hata wachawi na wanganga mara nyingine wao pia wanafanya.
It's not greater for us today.
Ile sio kitu kwetu.
He did it because he wanted to achieve something at the cross of Calvary.
Yesu Kristo aliifanya kwa sababu alikuwa na makusudi ya kwenda kutimiza jambo kubwa msalabani.
In order to restore your power, to restore you your dominion and your rulership on earth.
Ilikuwa ni kwa ajili ya kurejesha mamlaka yako na kurejesha heshima yako na utawala wako pale msalaba wa Kalvari. Kitabu cha Danieli sura yake ya 11 mstari wa 32. Biblia inasema, na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza, lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu.
And the normal understanding
Kufanya mambo makuu ni kwenda zaidi ya mipaka ya kawaida
in your normal life.
kwa maisha yako ya kawaida.
Hallelujah.
Hallelujah.
Exploit is not done in heaven.
Mambo makuu hayafanyiki mbinguni.
The exploit must be done on earth.
Matendo makuu lazima tuyafanye hapa duniani.